Haya, vijana we, Mombasa we, Likoni we, vijana mko gangari, asanteni sana. Nina furaha tele kuona nyuso ya vijana hapa Likoni. Halo, halo, tuliamua kabla hatujaenda kwa kikomo ya mikutano zetu mpaka tufike Mombasa, na tukasema tutakuja Likoni. Mara mingi tulikuwa tunakwenda kule Tononoka, tukasema hapana, mara hii tuende Likoni. Sawa, tuanze safari Likoni. Ni chombo imara chenye thamani kilichopazishwa Uingerezani, kilinguruma Likoni kikatiririka, wale pasinja wote walifilia baharini. Tuliona hivyo kwaherini, tuliona hivyo kwaherini. Sasa hapa Likoni tuko na maneno tunataka kusema hapa. Tumesema hii serikali ambayo iko hapa ni serikali ya kiimla, serikali ya kidhuluma, serikali ya wezi, serikali ya majambazi ambaye nataka izikwe. Na tuko na masababu mengi zaidi. Kwanza, mambo ambayo sijasema mara nyingine ni mambo ya ufisadi. Ufisadi. Ufisadi imezidi tangu jamaa hawa waingie kwa serikali miezi 6 iliyopita. Mnaona juzi walisema ati wataagiza chakula kutoka nje ili bei ya chakula irudi chini. So wasema namna hiyo, wakafufusha ile shirika inaitwa KNTC, Kenya National Trading Corporation, ambayo ilikuwa iko mahututi, ilikuwa inangoja tu kuzikwa. Sasa wakatoa pesa mingi wanamwaga katika hiyo shirika, wakasema hiyo shirika itaagiza bidhaa kutoka ng'ambo iletwe hapa ili bei irudi chini. Sasa baadaye wakatoa tenda. Tenda hiyo baadaye hiyo tenda ikapewa marafiki yao. Tenda ilikuwa ni kuleta chakula, kuleta mahindi, kuleta mchele, kuleta ngano, kuleta mafuta na kadhalika. Lakini hizo zote zimepewa marafiki yao. Wakasema hizo bidhaa zitakuja hapa ndani ya nchi bila kulipa ushuru ili bei iende chini. Tumeelewana vizuri? Lakini hayo sio ukweli. Ukweli ya kwamba vile Abdulswamad amesema wameputulia ushuru bilioni 50 na kitu ambaye haitalipwa, lakini bei ya bidhaa ambazo zinaletwa hapa inakuwa juu zaidi kushinda ile ambayo inatengenezwa hapo kwetu. Tuelewana vizuri? Yale ambayo inafanyika ni kwamba ile pesa ambayo wanataka wanatengeneza hapo ni juu zaidi. Yule waziri wa biashara anaitwa Bwana Moses Kuria anaishi Dubai, na wiki iliyopita Ruto alienda Kisii kukutana na yeye huko na mindi yake huko. Kazi yao sasa ni kutengeneza mambo ya commissions kule Dubai. Sasa enyi mbadi mkwani, Niko hapa, sikizeni, niko hapa. Hii ni proforma invoice, hii bei ya sukari hii inatoka hapa Sony Sugar. Sony Sugar imeweka sukari kilogramu 5 kwa gunia, 50 kwa gunia. Bei hapa ni shilingi 5,350, 5,350 shillings per bag kwa mfuko, unaelewa? Hii ingine hii ni kampuni inaitwa Landmark Freight Services, ya marafiki yao. Mfuko moja inakuja shilingi 6,450. Ingine na ya nyumbani hapa 5,300. Hii maana inatoka nje na 6,400. Na hiyo bado haijafika hapa. Hii ni FOB, haijaingia hapa kwetu. Sasa hiyo pesa ya ziada juu yake ni yao, ya commission yao watu. Tuelewane vizuri? Hiyo ni biashara ndio wanafanya kwa jasho ya wananchi. Yaani gharama ya maisha haitarudi chini, watatumia mabilioni ya shilingi kuleta bidhaa kutoka nje, lakini bei itakwenda juu zaidi. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa KNTC ilifufuliwa tu kwa sababu ya kutengeneza biashara na yao watu ambao wako kwa serikali. Pili, wamesema sasa wanataka kununua matingatinga kutoka ng'ambo. Hizo tingatinga vile vile zinaletwa kwa njia ya magendo ambayo wanatumia kutengeneza pesa kutoka kwa wananchi. Hiyo ni sababu nyingine ambayo tunasema serikali hii mpaka iende nyumbani. Tumeelewana vizuri? Sasa sikia vizuri. Tege masikio sasa. Juzi sisi kama wanaazimio tulitoa ilani kwa serikali. Tukawaambia kwamba tunataka bei ya maisha irudi chini, bei ya chakula irudi chini, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, karo ya shule. Hayo yote tulisema tunataka irudi chini, sawa? Pili, tukasema tunataka ile mambo ya uchaguzi, ndio mambo ya uchaguzi. Tukasema tunataka ile nyungu pale ambaye matokeo iliingia saba ifunguliwe, sawa sawa. Tatu, tukamwambia yeye tunataka tume ya uchaguzi isiteuliwe na Bwana Ruto peke yake. Ruto, yani Kenya Kwanza, wakae pamoja na Azimio ndio wateue wale wanachama, sawa? Vitu vitatu. Kuna vingine ambayo tungesema mambo hii ya ufisadi na kadhalika, lakini tuliweka vitu tatu na tukamwambia wiki mbili ifanyike. Hiyo wiki mbili ilikwisha Jumatano usiku wa manane, sawa sawa. Tukasema sasa saa imekwisha, saa imekwisha sasa, tuko katika kipindi ya pili sasa. Tumeelewana vizuri? Tulisema kwa sababu wewe umekataa kusikia onyo yetu, tunaendelea sasa katika kiwango ya pili. Msikie vizuri, sheria ya Kenya, katiba ya Kenya inasema ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Kwa kimombo, the sovereignty in the Republic of Kenya lies with the people of Kenya. The people of Kenya can use that sovereignty directly or donate it to their elected representatives. Umeelewana? Yaani Wakenya ndio wako na mamlaka katika Jamhuri ya Kenya. Wanaweza kutumia hiyo nguvu na mamlaka wao wenyewe au wanaweza kutumia viongozi ambao wamechagua. Sawa? Lakini kwa sababu tumepata kwamba viongozi wengine wanapigwa mnada, wanaletwa kupelekwa kule Ikulu. Kule Ikulu tunakwenda kukunywa chai na kula ugali huko. Tumesema tutaenda kwa wananchi moja kwa moja. Mnakubaliana? Tumekubaliana sisi? Wanakisasa wale tunajua wanapigwa mnada. Ndio sababu tumekuja kwenu nyinyi wananchi sasa. Tumesema tena ya kwamba katiba hiyo inasema katika kifunguo ya 37, inasema wananchi wa Kenya have the right to demonstrate, to protest, to picket, to strike, and to present memorandum and petitions. Sawa sawa. Yaani Wakenya wana uwezo, wana haki ya kugoma, wana haki ya kupeleka kumbukumbu, wana haki ya kufanya maandamano na kukaa pamoja. Sawa sawa. Tumesema sasa hii kipindi ya pili, awamu ya pili sasa, yale inaanza sasa. Wakenya watafanya maandamano. Nataka hapa Mombasa maandamano ifanyike. Mtafanya, mtafanya, mtafanya kila mahali na maandamano ya amani. Sisi hatutaki kuharibu mali ya mtu yeyote. Tunafanya maandamano, tunapeleka kumbukumbu katika ofisi ya County Commissioner. Sasa ile mnaenda pale nasema tumekuja. Tumekuja. Siku ya kwenda katika ile nyumba nyingine inakuja vile vile. Sawa sawa. Kwa hivyo sasa hiyo imeanza. Hii ni kionjo. Alafu tarehe 20, tarehe 20, tarehe 20, tarehe 20 mtakuwa tayari? Mtakuwa tayari? Tumesema tunataka Wakenya wote Nairobi. Kuja ni Nairobi, mtakuja? Mtakuja? Wangapi watakuja nione mkono hapa? Tumesema kuna yule jamaa ati anaitwa Kindiki, ananitisha mimi, ananitisha mimi ati Raila mpaka ajihadhari sana, ati hatua itachukuliwa, hatua itachukuliwa. Tumesema katika katiba ya Kenya sasa waziri hana mamlaka ya kuamrisha polisi. Waziri hawezi kuamrisha polisi. Polisi iko independent. Sawa sawa. Na tumemwambia polisi hawa wetu ya kwamba hawa polisi waheshimu sisi. Sisi ndio tunaweza kuwatetea. Maana polisi mshahara yao iko chini sana. Tukishika serikali tutapunguza mishahara yao. Tuwajengea manyumba ya sawa sawa. Tuhakikisha kwamba hata uniform wanavaa vizuri. Kila kitu kitakuwa sawa sawa. Na wakati hii wajue kwamba mshahara yao ambao wanachukua wakati hii ni ushuru yenu. Ni ushuru yenu, sio? Uniform anavaa, ushuru yenu. Bunduki anabeba, ushuru yenu. Ile risasi ndani yake, nyumba anaishi, chakula anakula, si ndio? Sio ni mtumishi wenu? Si ni mtumishi wenu? Kwa hivyo tumesema tunataka tufanye pamoja na polisi. Lakini Bwana Kindiki, hujajua mimi ni nani.
Get up, stand up.
Nasema Kenya mpya inawezekana.
Na inawezekana, pia inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Inawezekana.
Halo, niambia Bwana Kindiki, wewe wakati tulikuwa tunapigania demokrasia katika taifa letu, wewe ulikuwa bado huko unanyonya matiti ya mama yako. Hii uhuru ambayo tuko naye sasa haikuwa kwa wakati ile. Kwa hivyo wewe sasa, nataka wewe usalute sisi tumepigania ile uhuru ikaja, na wakati ile tulikuwa tunamenyana na simba ambaye alikuwa ako na meno na baadaye hata alikuwa na makucha. Sasa simba tuling'oa meno tukang'oa makucha, ani simba kibogoyo. Sawa sawa. Kwa hivyo wewe waje kututisha mimi sisi. Wakati ile tulipokuwa tunatoka tunaenda, tulikuwa naimba namna hii: nipigwe teke sitarudi nyuma, o nipigwe teke, nipigwe pingo, o nipigwe pingo, niwekwe jela, o niwekwe jela, peleka Kamiti, peleka ujela, niwekwe shimo, o niwekwe shimo. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma. Azimio! Azimio! Wangapi watakuja Nairobi nione mkono hapa? Mama Martha Wangari Karua.
Niko njaa hata siezi karanga, uwe hai shagala bagala.
Leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo.
Mama maovu yakitawala, ufisadi,